Jina lingine kama jina la Yesu. Oh, Yesu, jina lako ni jina lenye nguvu Yesu, jina lako ni kimbilio Yesu. Haleluya, hakuna jina lingine kama jina la Yesu. Yesu, jina lako ni ngao na tena ni kigao. Ndio maana mwenye haki akilikimbilia yeye huwa salama. Yesu, nali oh, oh, nali na salama, salama, ni salama, salama, naliita jina lako salama, ni salama, salama, ni salama, naliita ita jina lako nami. Oh, hallelujah. Sema Yesu, ita jina la Yesu. Oh, naliita jina lako na mimi itie jina la Yesu. Jina la Yesu ni kimbilio. Woo! Oh, naliita jina lako na mimi sema salama, salama, ni salama, oh salama, naliita ita jina la Yesu, nami niwe salama, oh salama, salama, na kuhakikishia ukiita jina la Yesu ni salama, naliita jina la Yesu nami niwe salama. Yesu, oh Yesu, naliita jina lako. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu, jina lenye nguvu Yesu. Oh, naliita ita jina lako niwe salama, salama, ni salama, ni salama. Yeah.
Haleluya. Ndugu zangu, nawakaribisha tena katika ibada yetu ya siku ya tatu ya mfungo wetu wa siku 7. Nawashukuruni sana kwa namna ambavyo kila mmoja amekwenda kushiriki kwenye ibada yetu ya leo ya kumwabudu Mungu kwenye kanisa ambapo Mungu alimpa neema ya kwenda. Mungu awabariki sana. Lakini pia nawashukuru sana kwa wale ambao mmejitahidi, mmerudi kwenye maombi kwa wakati. Naamini sasa hivi mna nguvu ya futari bado ipo, kwa tunaweza kwenda kuendelea vizuri. Maombi yetu ni mfungo wa kujitambulisha. Kama nilivyogusia kwamba ukijulikana wewe ni nani, kuna baadhi ya mambo utahangaika kuyafanya, utayapata kwa sababu ya wewe ya nafasi yako. Hii ndiyo maana nikasema maombi yetu ni ya kujitambulisha. Kwa hiyo tulianza na mwenye haki, na tukasema kwamba wewe ni mwenye haki wa Bwana, na tukaangalia stahiki za mwenye haki kama 100 hivi, alafu tunaendelea na kuangalia sehemu nyingine. Nakumbuka vizuri tulijifunza tukasema ni katika kanisa la Efes, la Antiokia. Hapo ndio mara ya kwanza wanaoitwa leo Wakristo waliitwa Wakristo pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua asili yetu sisi ni kina nani. Sasa tulianza jina lako moja, unaitwa ni mzao mteule, yaani ni mtu uliyezaliwa kwa kuteuliwa na Mungu kwa makusudi maalum. Tukaangalia jina la pili kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, mimi ni ukuhani wa kifalme. Tukaangalia jina la tatu kwenye Petro hiyo hiyo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, mimi ni taifa takatifu. Tukaangalia pale pale kwenye Petro wa kwanza 2:9, tukaona mimi ni mtu wa miliki ya Mungu. Tukaona wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Hayo ndiyo majina yako. Na unapokuwa naomba kwenye ulimwengu wa rohoni, anaomba mzao mteule, anaomba kuhani wa kifalme, anaomba taifa takatifu, yani inaomba taifa, anaomba mtu wa miliki ya Mungu. Haya mambo yanakupa nguvu sana kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ndiyo asili yako hasa. That's you. Kwa hiyo nilikugusia hayo manne, nitaendelea jioni hii. Jina lingine la kwako wewe, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hebu piga mkono kifuani kwako, sema mimi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ukiwa hauko wewe, ulimwengu uko gizani, kwa sababu wewe ndio nuru ya huo ulimwengu. Without you, ulimwengu uko katika giza, kwa sababu wewe ndio nuru ya ulimwengu. Niliwaambia kidogo, nakumbuka vizuri, nilishare na nyie, si kama ni wote. Siku moja Mungu alinionyesha unyakuo wa kanisa, namna itakavyokuwa kanisa likinyakuliwa. Pamoja na kwamba mimi nimesoma sana eschatology. Eschatology ni elimu ya mambo ya siku za mwisho, lakini kuna jambo moja ambayo nilikuwa sijalishika sana, kwa sababu nafikiri wakati wake ulikuwa bado. Unyakuo ulipotokea, nilikuwa naona maono, ulipotokea pyup, ghafla ikawa giza, giza kabisa. Na giza lenyewe sio giza hili kama giza la usiku, ni kama lile giza la ukungu. Unajua ule ukungu wakati mwingine inaweza kuwa mchana au asubuhi, inakuwa ni giza, huwezi kuona, ni ukungu.
Hasa nilipokuwa kwenye maono kanisa limenyakuliwa, nikaona saa hiyo hiyo pyup, ikawa ukungu, giza. Sasa mimi nikawa nashangaa, mbona imekuwa giza? Najua of course kunyakuliwa kwa kanisa kukitokea, kuna baadhi ya mambo si ya kawaida yatatokea, lakini ndio giza sasa. Ndio Roho Mtakatifu akaniambia, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ina maana ninyi mnapoondoka ni nuru inaondoka ulimwenguni. Yaani sisi tukiondoka ni nuru imetoka duniani. Na mtu mwingine unaweza kusema kwamba nuru hii si ni nuru ya uumbaji? Ndiyo, kuna tofauti kabisa kwenye nuru ya uumbaji na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Nikuonyeshe tu kwa makusudi hayo ya kwenda mbele. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Tuangalie wote pamoja Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Unaona? Kwa hiyo mstari wa 3 Mungu ameumba nuru. Alafu mstari wa 5 Mungu akaita nuru mchana. Unaona sasa? Na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kwa hiyo kwenye kuumbwa tu kwa nuru siku ya kwanza tunauona tayari mchana, tunauona tayari na usiku, na nuru ipo. Lakini kuna kitu kingine sasa kwenye mstari wa 14, Mwanzo 1:14 inasema hivi, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili litenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Ule mstari wa 15, na iwe ndiyo mianga kati ya anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Ule mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Of course tunajua ule mkubwa ni jua na ule mdogo ni mwezi. Hapa hii nuru ya mstari wa 16 ni tofauti na iwe nuru ya 13. Iwe nuru ya 13 ni tofauti kabisa kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Na hapo ndio utagundua kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Hebu naona kwenye kitabu cha Yohana sasa, Yohana sura ya kwanza. Utaona jambo hilo sasa, hiyo nuru itakushangaza hapo. Ukisoma mstari wa 8, Yohana 1 mstari wa 8 inasema hivi, huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Yaani Yohana Mbatizaji hakuwa nuru, alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 19, kulikuwa na nuru halisi amtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni huyo nuru sasa. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo, wala ulimwengu haukumtambua huyo nuru. Kwa hiyo Mungu ni nuru na sisi ni nuru. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Ukiwa unaomba ujue ni nuru inazungumza. Nuru. Unajua sisi ni nuru ya ulimwengu na Yesu na yeye ni nuru ya ulimwengu. Naona hapo ndio mambo ya ajabu hapo. Sisi ni nuru ya ulimwengu na Yesu na yeye ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru na Yesu na yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema mahali, mimi ni nuru ya ulimwengu. Na ni muhimu sana kujua nuru. Watu wengi ukimuuliza Mungu anakaa wapi, ukimuuliza mtu swali moja kwamba Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa wapi? Of course, kwa kujibu haraka haraka utasema anakaa mbinguni. Ukisongwa zaidi ukauliza, kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Mbingu sikaziumba? Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi?
Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Si sasa huwezi kuumba na unakaa hapa hapa. Biblia inasema yeye anakaa katika nuru ya ajabu isiyoweza kukaribiwa. Anakaa katika nuru ya ajabu isiyoweza kukaribiwa. Kwa hiyo Mungu ni nuru na anaishi katika nuru ya ajabu ambako haiwezi kukaribiwa na mtu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, jua ni nuru ya ulimwengu. Nuru inaomba, nuru inazungumza. Cha sita, mimi ni chumvi ya dunia. Yaani wewe ni chumvi ya dunia. Wewe ni chumvi ya dunia. Kwa hiyo hapo kwenye nuru unapokuwa unaomba, kila unaposema nakuja mahali, maana yake nuru inakuja mahali. Wewe ni chumvi ya dunia. Sita, wewe ni chumvi ya dunia. Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sisi ni chumvi ya dunia. Sasa hapo ni vizuri kuangalia chumvi ni nini. Kwanza, chumvi ni ya muhimu sana mwilini. Mtu akikosa chumvi mwilini ndiyo kwisha. Chumvi hizi ndizo ions ambazo zina balance mwili. Maji yakiingia kwenye mwili, kwa sababu kuna chumvi ndani, kwa fluid ya mwili inakuwa balance na chumvi. Ukiwa na chumvi ya kutosha, unabeba fluid ya kutosha, yaani maji yanakaa ndani ya mwili. Chumvi ndio inafanya mwili uwepo. Lakini pia chumvi inatumika kama njia ya kuhifadhi vyakula kwenye wakati wa zamani ambao kulikuwa hakuna friji. Ukinunua nyama au samaki unaipaka chumvi, haiwezi kuingia wadudu, inadumu muda mrefu. Kwa chumvi ni namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo wewe ndio unahifadhi dunia, wewe ndio chumvi ya dunia. Ukifika kwenye basi wewe ni chumvi. Ukifika kwenye kampuni wewe ni chumvi. Kumbuka ni nuru hapo hapo, alafu ni chumvi hapo hapo. Ukifika kwenye mji wewe ni chumvi. Ukiingia serikali wewe ni chumvi, una preserve, unahifadhi hiyo eneo hilo linakuwa vizuri kwa sababu wewe ndio chumvi. Wewe ni chumvi ya dunia. Ukiwa Mpwapwa, chumvi ya Mpwapwa. Ukiwa Liwale, chumvi ya Liwale. Ukiwa Sengerema ni chumvi ya Sengerema. Ukiwa Mara, wewe ni chumvi. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ujue ni chumvi ya dunia inaomba, chumvi ya dunia. Namba 7, mimi ni lungu la Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Sasa hapa lungu ili lifanye kazi lazima lishikwe na mwenye kushika lungu. Kwa hiyo wewe uko mikononi mwa Mungu. Mungu anakutumia kwa ajili ya kuchakaza. Wewe ni lungu la Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Manake Bwana akitaka kupiga mtu, ukipiga wewe amepiga Bwana. Ukisema wewe amesema Bwana. Ukiongea wewe ameongea Bwana. Ukionya wewe ameonya Bwana. Ukikemea wewe amekemea Bwana. Ukisema wewe amesema Bwana. Ukiongoza wewe ameongoza Bwana. Wewe ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Wewe ni lungu la Bwana, lungu la Bwana. Haleluya! Hiyo ni Yeremia 51 mstari wa 20. Mimi ni lungu la Bwana, mimi ni lungu la Bwana. Lakini pia 8, mimi ni silaha za Bwana za vita. Yaani Bwana akiwa na vita, mimi ndiyo silaha yake ya vita. Yaani mimi ndiyo silaha ya Mungu ya kufanyia vita. Si kama unanielewa. Bwana ana vita, Silaha yake ya vita sasa ni mimi. Mimi ni silaha ya Bwana ya vita. Hebu mtu aseme maneno hayo, moja, mbili, tatu. Mimi ni silaha ya Bwana ya vita. Rudia mara ya pili, moja, mbili, tatu. Mimi ni silaha ya Bwana ya vita. Yaani Bwana akiwa na vita vyake, silaha anayotumia kwenye vita vyake ni mimi. Farijianeni na maneno haya. Bwana anapokuwa na vita, wewe ndiyo silaha yake ya vita. Ukipiga wewe, amepiga Bwana. Ukisema wewe, amesema Bwana. Ukionya wewe, ameonya Bwana. Kikimbiza wewe, amekimbiza Bwana. Wewe ni silaha za Bwana za vita. Wewe ni silaha za Bwana za vita. Umenielewa eh? Tupige hatua tena, namba 9. Namba 9, rakapaseteteshikalalaba boria maramana makaparaba tililishitapa baria barabarabandolokoposhikaparaba. Namba 9, mimi ni chombo kikali kipya cha kupurulia chenye meno. Wewe ni nani? Mimi ni chombo kikali kipya cha kupurulia chenye meno. Isaya 41 mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupurulia chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, na utavifanya vilima kuwa kama makapi. Yaani jambo kubwa kabisa utaligeuza liwe kama makapi. Fikisha milima maana yake ni kuitawanya. Kwa sababu gani? Wewe ni chombo kikali, sio chombo tu, chombo kikali chenye meno cha kupurulia. Wewe ni chombo kikali. Mwambie mwenzako, mimi ni chombo kikali. Na kwenye uchombo kikali hapo, hayo ndio inayofanya hayo. Sasa anasema kina meno, yani kinaweza kutafuna kikang'ata mtu, kina meno, chombo kina meno. Utaifikicha milima. Kuifikicha milima maana yake ni kuisambaratisha, ikupate kama ulivyo kwa jina la Yesu. Rakapaseteshikapa, sambaratisha milima, sambaratisha mapori, sambaratisha kwa jina la Yesu. Riakaparabatoshikepi beriakapasataka ramalamakapasotoshikipa. 10, tambulisho wako riamaraba, na kuongezea ili ziwe nyingi. Utakapokwenda kuomba unajitambulisha, unajitambulisha sawasawa, identity. Unapojitambulisha huku unapiga, unajitambulisha huku unapiga, unajitambulisha huku unafyeka, unajitambulisha huku unanena, unajitambulisha ili mamlaka za giza zijue wewe ni nani. 10, mimi ni ukuta wa boma la shaba. Yaani mimi tu zaidi ya kuwa chombo kikali chenye meno ni ukuta, lakini wa boma la shaba. Mimi huyu huyu, mimi huyu huyu. Yeremia 15 mstari wa 20. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe na kukuponya, asema Bwana wa majeshi. Tusome wote kwa pamoja mstari huo, maana unanoga. Yeremia 15 mstari wa 20. 1, 2, 3. Nami nitakufanya wewe kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, kwa maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo wewe umefanywa na Mungu kama ukuta wa boma la shaba, na watapigana nawe. Amesema hivyo, sio kwamba watakuacha tu, watapigana nawe, watapigana nawe, watapigana nawe, lakini amesema hawatakushinda. Hawatakushinda mara ya kwanza, hawatakushinda mara ya pili, hawatakushinda mara ya tatu, ila watapigana nawe, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana wa majeshi.
Maana wewe uko pamoja nami ili uniokoe na kuniponya, asema Bwana wa majeshi. Watapigana nami ila hawatanishinda, maana wewe u pamoja nami ili uniokoe na uniponye, asema Bwana wa majeshi. Pigie Bwana makofi kwa neno hilo. Iwe hivyo kama Bwana alivyosema, katika jina la Yesu. Rakapaseteteshikalamasata baria barabarabandolokoposatata baria maramana makapaseteteshikalaba baria barabarabandolokoposatata baria barabarabandolokoposotoshikapa beria maramana masaka shakapapapa. Mimi ni mzao mteule rikapasotoshikaparaba riakapasetete shikaparababa. Mimi ni ukuhani wa kifalme rikaparabatilili ria maramara mandulukushikipipipi. Mimi ni taifa takatifu rikaparaba paria barabara bandala kapasha. Unapigana taifa, unapigana taifa, unapigana taifa, taifa takatifu riakapashipipipi. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu yakamasetete rakapasatata, mtu wa miliki ya Mungu rikaparabatulushikapa rimokosokoshikarabarababa rimakaparabatulushikapa riamarabarabarabasakashakapapa periakapasata. Mimi ni nuru ya ulimwengu riakapaseteteshikapa. Mimi ni chumvi ya dunia rikoposokoshikila mama barabarabasakapa. Lungu la Bwana linaongea hilo rikipasatatatapa peria baba, silaha za Bwana za vita rikapaseteteshikapa peria marabaraba. Mimi ni chombo kipya kikali chenye meno cha kupulila na cha milima na kuisambaratisha riakaparabashakapapa. Mimi ni ukuta wa boma la shaba riakaparabateleshikaparababa Taka papa, hawa nao watapigana nami lakini hawatashinda. Riaka papa, maana wewe uko pamoja nami uniokoe na kuniponya, asema Bwana majeshi. Riaka parabasetete. 11, 11. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Tafakari maneno ya Yesu haya aliyesema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Tawi ndani yangu lisilozaa kuliondoa na kulitupa. Kumbuka huyo neno hiyo, nafikiri ni Yohana, ile Yohana 15, Yesu anasema mwenyewe, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hebu tuone hapo, mzabibu ni mti, mzabibu ni mti. Yesu anasema yeye ndiye mzabibu, yani yeye mti, alafu baba yake ndiyo mkulima, baba yake ndiye ameulima huo mzabibu, alafu sisi ni matawi ndani ya mzabibu. Yesu ni shina letu, alafu sisi ni tawi. Na ndio maana unaanza kunielewa vizuri sasa kwamba sisi na Yesu ni wale wale, kwa sababu shina na tawi ni mti ule ule. Unanielewa? Sijui rakapasata maria kapasata beria baba baba. Sante Bwana kunipa neema ya kubeba ukweli huu. Mimi ni tawi ndani la mzabibu, Yesu ni shina, alafu mimi ni tawi. Shina na tawi ni mti ule ule. Aliyeniona mimi amemwona Baba, aliyemwona Baba ameniona mimi. Mimi na Baba tu umoja, shina na tawi ni umoja. Rakapasatatashikapa yamarabalabasekeshikalalalasatatatatatata. Denisi, nafikiri umenielewa. Riakapa, shina na tawi ni wale wale. Usiniguse maana sijaenda kwa baba yangu. Nenda ukawaambie ndugu yangu, ndugu zangu, na kwenda kwa baba yangu, ehe, ambaye ni baba yenu, ehe, kwa Mungu wangu, ehe, ambaye ni Mungu wenu. Ni wale wale. Yesu na mimi ni wale wale. Yesu na mimi ni yule yule, ni yule yule. Yesu ni nuru na mimi ni nuru. Rakapaseteteshikapa pariabarabandokoposatalaba pariabarabarabaseke shatapa. Kwa nini ni wale wale? Kwa sababu Yesu alikuja duniani kama mwenye haki, na Mungu alipoangalia duniani hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wameoza, wote wamepotoka, hakuna atendaye haki hata mmoja. Yesu akatuchukua sisi akatuingiza ndani yake. Kwa hiyo leo hii Mungu Baba anapoangalia duniani ananiona mimi ni mwenye haki kupitia mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi na Yesu ni wale wale.
Mimi ni tawi ndani ya mzabibu, mimi ni tawi. Yesu ni mti, Baba ndiye ameulima huo mti, alafu mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Ina maana maji yanayonywesha mti ndiyo yanayonywesha matawi. Maji, madini yanayosafiri kwenye shina ndiyo yanakuja mpaka kwenye matawi. Mimi na Yesu ni wale wale. Rakapaseteshika. Mimi ni mzabibu wa kweli. Rika anasema Yesu tika parabashapapa. Hebu sema mimi tawi ndani ya mzabibu. Mstari wa 15 nataka hicho kitu kikimeza. Unajua moja ya mambo ambayo sisi watumishi wa Mungu yanatusumbua ni mafundisho tuliyofundishwa tulipookoka. Tulipata mafundisho manyonge, sisi ni waumini, ni waumini. Kumbe sisi ni tawi ndani la mzabibu. Yohana 15 mstari wa 5. Hebu tuangalie ukweli huo. Yohana 15 mstari wa 5 inasema hivi, mimi ni mzabibu, anasema Yesu, ninyi ni matawi. Umeona maneno hayo sasa, ndugu yangu? Tawi la mchungwa si ni mchungwa? Tawi la mwembe si ni mwembe? Tawi la mkorosho ni limao kweli? Tawi la mpapai kweli ni tikiti maji? Tawi la mnazi ni embe? Tawi la mkorosho ni korosho? Tawi la mnazi ni mnazi? Tawi la limao ni limao? Tawi la mchungwa ni mchungwa? Tawi la mzabibu ni mzabibu. Wow. Rakapasatata. Mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, anasema Yesu, ninyi ni matawi. Narudia tena Yohana 15 mstari wa 5. Yesu anasema mimi ni mzabibu. Ehe. Kina Baraka ni matawi. Matawi. Gideoni ni tawi. Eshom ni tawi, Dennis ni tawi, George ni tawi, Martin ni tawi, Eva ni tawi, Fortu ni tawi, Beatrice ni tawi, ni tawi, ni tawi, ni tawi. Unaona, na anasema akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana yake lile tawi liking'ang'ania kwenye shina linazaa sana, kwa sababu yale maji yanayonywesha shina ndiyo hayo hayo yanakwenda kwenye matawi. Yale minerals, madini yanayonyonywa kwenye ardhi, baba anapoweka mbolea, kwa sababu mkulima pale ni baba. Mkulima anaweka mbolea, inasafiri kupitia kwa Yesu, inakuja inafika kwangu. Mimi ni tawi la mzabibu, Yesu ni mzabibu na mimi ni mzabibu, na ndio maana ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Jitambue unapokuwa unaomba, wewe sio ombaomba, ni tawi ndani ya mzabibu linaomba, maana yake ni mzabibu mwenyewe, kama vile Yesu alivyokuwa anazungumza na baba yake, na wewe vile vile Mungu anakuwa ni mwenye haki wake kupitia Yesu Kristo, na wewe unazungumza na baba yako vile vile. Rakapaseteteshikapa ariamarabalabandolokoposatataraba. Huu, mimi ni tawi. Rakapasatatata. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Pasipo shina tawi haliwezi kufanya jambo lolote. Of course tawi ndio linakuwa na matunda, matunda hawi kwenye shina. Sisi ndio tunavaa matunda, ndio maana Biblia inasema zaeni matunda na matunda yenu yadumu, kwa sababu sisi ni tawi. Umeelewa hapo? Raka parabatideshikapa peria maramana makapaseteteshika paria barabandulukoposototoshipa mimi rikipasatatatata riakaparabakelele riamarabarabandoko poria barabarabasakapa elia mana mana mama. Hii ndio maana ya wewe ni mwana wa Mungu. Rika marabaturubu poya marabarabasakapa peria barabarabandolokopo poya maramana maseteke paria barabarabandolo sakapa peria maramana makapa soto poria barabarabandala baba poya makaparabatete peria marabarabandolokopo poya makasetete.
Tandalakaparabasata peria marabarabasoko shetete peria barabarabarabashapa. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Hebu sema, mimi ni tawi ndani ya mzabibu, mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Reka parabashatapa paria maramana makapa sototo poria barabarabandolo koposapa peria maramarabandolo koposha. Mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Hiria kapa mzabibu huo ikipashatapa peria maramaraba. Ina maana wewe na Yesu ni kitu kimoja, mimi na Baba tu moja. Maana yake wewe ni tawi ndani ya mzabibu, mimi na Baba tu moja. Tu moja, mimi na Baba. Tosha kapara baba. Yohana 10 mstari wa 30. Yakaparabaseteteshikapa peria marabarabandolokoposhaka yakaparabasataka. Yohana 10 mstari wa 30. Mimi na Baba tu moja. Maana yake Baba ni shina, wewe ni tawi. Raha sana hii. Ina maana wewe ni Yesu fulani hivi. Wewe ni Yesu fulani hivi. Rakapasha. Na ndio maana Yesu haoni haya kukuita wewe mdogo wake. Haoni haya kukuita ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu wewe na yeye mtoa katika mmoja. Haoni haya kusema ndugu zake. Maandiko anasema yeye atakasaye. Nakumbuka vile andiko, yeye atakasaye na wale watakaswao watoka katika mmoja. Kwa hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake, yaani yeye atakasaye na wale wanaotakaswa watoka katika mmoja. Kwa hiyo yeye haoni haya kukuita wewe ndugu yangu, my brother, kwa sababu yeye atakasaye na wale wanaotakaswa watoka katika mmoja. Kwa hiyo haoni haya kukuita wewe ndugu. Mimi na Baba tu moja. Mimi na Baba tu moja. Rakapaseteteshikapa. Mwambie mwenzako, mimi na Baba tu moja. Anasema tena, mimi na Baba tu moja. Mimi na Baba tu moja. Hii neno ni kubwa sana, neno kubwa sana, kwa sababu kama mimi, yeye ni mzabibu na mimi ni tawi ndani ya huo mzabibu. Mimi ni mzabibu pia, mimi ni mzabibu pia. Andakapasatara. Asante Bwana. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ndivyo tulivyo, tumepewa thawabu kubwa kabisa rakapasetetete ya kuitwa wana wa Mungu. Ndivyo tulivyo. Riakapasatakapashapa peria maramanamakapasetetete. Usiniguse sikipashaka shikiparabatilili riamaramanamakapasatatata. Nisome hilo andiko kwa kweli, Yohana 20 mstari wa 17. Rakaparabatilili barabashakapakapaka ushinamasakabaraba peria marabarababasatara. Jitambulishe. Ina maana mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Ina maana mimi ni mzabibu. Umeelewa Eldadi hapo? Wewe ni tawi ndani ya mzabibu, maana yake wewe ni mzabibu. Wewe ni tawi ndani ya mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, anasema Yesu. Baba yangu ndiyo mkulima. Yaani maana yake huu ni mwembe na aliyeulima huo mwembe akaupanda ni Mungu Baba, alafu mwembe wenyewe ni Yesu, alafu mwembe si una tawi, ile tawi ni wewe, na ile tawi ndio lina matunda. Ina maana tawi na mwembe si ni mwembe ule ule? Umenielewa wewe? Tawi na mwembe si ni mwembe ule ule? Raka pasetete. Soma Yohana 20, Yohana 20 ratakapara. Nasikia raha rabarabasete. Tuko kwenye level fulani tumewekwa na Mungu, lakini hatujui. Rakaparabaseteteteshikapa paria marabarabandolokoposata 20 mstari wa 17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Huyu mama amekuwa excited, anataka amguse Yesu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu. Ile neno ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, Biblia ya Kiingereza inasema my brethren, yani kaka na dada, yani nenda kwa wazaliwa tumbo moja nami ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hiyo baba yake Yesu ni baba yangu, Mungu wake Yesu ni Mungu wangu. Unaona maneno hayo sasa, raka paseteteshi. Na ndio maana Tomaso alipotokewa na Yesu kwa mara ya kwanza, Tomaso anamwita Yesu Mungu wangu. Soma huo mstari wa 27, mstari wa 26 mpaka wa 28, nikusomee hapa hapo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwemo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wake utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. 28 Tomaso anasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Amemwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa nini? Kwa sababu shina si ni lile lile. Bwana wangu, mimi ni tawi ndani ya mzabibu, mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Rudia tena, mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Riakapasetete shikapa baria maramana makapasetete baria barabarabasakapapa. Ina maana wewe una nguvu sana. Unapokuwa unaomba sasa, usizungumze kama binadamu anayemwomba Mungu, zungumza kama tawi ndani ya mzabibu ambayo lenyewe na mzabibu ni wale wale. Rakapasetetete. Na unanena kwa lugha muda wa kutosha. Beri ya 12, mimi ni rafiki yake Yesu, mimi ni rafiki yake Yesu, rafiki yake Yesu. Rakaparabasetetete. Yohana 15 mstari wa 14 hadi wa 15. Yohana 15 mstari wa 14 hadi wa 15. Tambulisho wa 12 huo. Rakapasetete shikapa limo kusakapaka, imeandikwa pukusukushika. Yohana 15 mstari wa 14 hadi wa 15. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Ehe, imekuwaje? Isaya amekuwa rafiki yangu, anasema Yesu, akitenda ni mwamuruyo. Sema hivyo. Matthew amekuwa rafiki yangu. Gaspar amekuwa rafiki yangu. Ehe, akitenda ni mwamuruyo. Kumbe unapotenda ulioamuriwa na Yesu unakuwa rafiki yake Yesu, kwa sababu sisi na Yesu ni wale wale. Na ndiyo maana kumwasi mtumishi wa Mungu ni kumwasi Mungu, kwa sababu Mungu na sisi ni wale wale. Rakapasetete. Mstari wa 15, siwaiti tena watumwa. Siwaiti tena watumwa. Kwa nini? Kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Namwita Baraka rafiki, kwa sababu yote niliyoyasikia kwa Baba yangu mwaka huu 2025 nimemwambia. Simuiti Gideoni adui, namwita rafiki. Simuiti Beatrice adui, namwita rafiki. Simuiti Foto adui, namwita rafiki. Maana yote Niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu nimemwambia. Rakapaseteshikapa. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, unamwendea Mungu, kumbuka wewe na yeye ni wale wale. Utakuja kushangaa unapokuwa unaomba, unaomba unajisikia sio wewe. Wewe si binadamu. Ukishika hizi kujitambulisha kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo mengine sasa hutawaomba wakufanyie, watafanya kwa sababu wewe na Yesu ni wale wale. Kwa hiyo wakikuona tu wamemwona Yesu, wanakuuliza tuna nini nawe mwana wa Mungu? Raka pasetete 13 beria marabarabatekeshika 13. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Hapo ndio penye kila kitu sasa. Hapo ndio sasa, ingekuwa ni kwa lugha ya Wasukuma inaitwa iponya makalai, yaani ndio kila kitu naweka hapa. Ehe, mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Rakapaseteshikapa. Kila mtu akae vizuri, tupaangalie hapa. Sasa utanielewa vizuri kwa nini nilifundisha somo la mwanzoni kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Sikilize vizuri. Mungu alipoangalia duniani akaona wote wamepotoka, wote wameoza, hakuna atendaye haki hata mmoja. Tuliona hilo andiko. Mpaka sasa hivi Mungu anapoangalia duniani anaona wote wamepotoka, wote wameoza, hakuna atendaye haki hata mmoja. Anamwona mmoja tu, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki. Hebu sema neno hilo, Yesu Kristo mwenye haki. Moja, mbili, tatu. Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo Yesu anapoangalia, Mungu anapoangalia duniani anamuona mwanaye Yesu Kristo tu. Sasa Yesu alichofanya akatuchukua sisi, akatuingiza ndani yake. Kwa hiyo Baba anapoangalia duniani anatuona sisi ni wanaye vile vile kama alivyo Yesu kwa njia ya Yesu. Umeuelewa wana wetu? Yaani wana wetu sio magumashi, sio wana wa kubumba, wana original, wana original. Mungu anapotuangalia, anapoangalia duniani hanioni mimi, ananiona mimi kupitia Yesu, ni mwanaye 100%. Ndio maana ya hilo andiko sasa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 1 inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Shida ndogo ipo kwamba kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hata yeye haukumtambua. Yeye aliposema mwana wa Mungu, ulimwengu ukakataa kumtambua. Sasa wewe una shaka gani wanapokataa kukutambua na yeye walikataa kumtambua? Kwani walipokataa kumtambua walimwondolea wana wa Mungu? Hamna. Mimi ni mwana wa Mungu, ingawa ulimwengu hautaki kunitambua. Wewe ni mwana wa Mungu, ingawa ulimwengu hautaki kutambua, kwa sababu hata yeye hakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Utaona Mathayo 4 mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Huyu si hamtambui. Unatumia neno ikiwa, eti ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, anamfuata eti. Mathayo 4 mstari wa 6 akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Shetani anasema, lakini mapepo walijua kabisa yeye ni mwana wa Mungu. Mathayo 8 mstari wa 29, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Pepo anajua ni mwana wa Mungu. Rakapaseteshikaparabata riamaramarabasakapashikapapa rikapasa. Yesu alipoingia ndani ya chombo, upepo ukakoma. Ile Mathayo 14 mstari wa 33.
Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Hakika wewe, sio kubahatisha, hakika wewe u mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu. Hakika wewe u mwana wa Mungu. Hakika Baraka ni mwana wa Mungu. Hakika Geshom ni mwana wa Mungu. Hakika Amosa, hakika, hakika, hakika ni mwana wa Mungu. Hakika ni mwana wa Mungu. Rakapasete shikapa, mwana wa Mungu. Je, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Hiyo Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Wengine wanasema wewe ni Elia, ehe. Wengine wanasema wewe ni Yeremia, ehe. Wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii, ehe. Ninyi mnasema mwana wa Adamu ni nani? Mathayo 16 mstari wa 16, Simoni akajibu akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo maana yake si mpakwa mafuta, mwana wa Mungu. Wewe umepakwa mafuta, mwana wa Mungu. Na wewe ni Kristo hapo ulipo. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai hapo ulipo. Ni Masihi wa Bwana. Umepakwa mafuta na Bwana. Kwa wewe ni Masihi wa Bwana, mwana wa Mungu aliye hai. Rakapaseteshikapa. Periabarabasetekeshika. Tukusikirikipasakapa. Barabarabasekeshitetetete. Pariamaramanakapashititi. Poriabarabarababarabashapa. Pariamaramanamashakapashi. Shida ni kwenye wana wa Mungu, shida sio Yesu. Ndio maana unamuona Mathayo 26 kwenye yale mambo ambayo Yesu wanamdhihaki. Mathayo 26 mstari wa 63. Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Anamwapisha, tuambie kama ndio Kristo mwana wa Mungu, niambie, na kuapisha. Anamwambia hivyo, yaani kuhani mkuu anamwapisha Yesu, kuapisha, ambie kama ni mwana wa Mungu. Siku zote Yesu alikuwa anawaficha ficha. Alipomwapisha, mstari wa 60 ndio akamtolea akamwambia vile vile kama ulivyosema. Ile neno wewe wasema, maana yake umesema sahihi. Umesema sahihi. Sema umesema sahihi, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Umesema sahihi, ndio maana yake wewe wasema. Kama ulivyosema ni hivyo hivyo. Si amemwapisha wewe kama ulikuwa amemwapisha, tuambie ni mwana wa Mungu au vipi? Akasema kama ulivyosema ni hivyo hivyo. Eti kakasirika. Mstari wa 65, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akasema amekufuru. Kile kitendo cha kusema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu na Mungu ni wale wale. Ukisema tu ni mwana wa Mungu, umesema mimi ni Mungu. Na ndio maana Yesu aliposema mimi na Baba tu mmoja, akataka kumpiga mawe. Akawauliza, kwa tendo gani jema mnanipiga mawe? Wakamwambia, kwa tendo jema hatukupigi mawe, ila kwa sababu umekufuru, maana wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa ni Mungu. Ni kwa sababu aliwaambia yeye na Baba tu mmoja. Kwa hiyo ukisema tu mimi ni mwana wa Mungu, umesema mimi ni Mungu. Ukisema tu, kwa sababu paka sana zaa paka, mwewe sana zaa mwewe, nguruwe sana zaa nguruwe, swala anazaa swala, dudumizi anazaa dudumizi. Ukisema tu mimi ni mwana wa Mungu, kwani mwana wa swala sio swala? Kwani mwana wa nyati sio nyati? Kwani mtoto wa faru sio faru? Kwani mtoto wa tembo sio tembo? Mwana wa Mungu ni Mungu. Nasema na ninyi ni miungu na wana wa aliye juu pia, lakini mtakufa kama wanadamu, kama wanadamu. Umeelewa sasa? Kwa hiyo mimi ni mwana wa Mungu, I am a son of God. Mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Rabakapaseteteshikapa meria barabarabatetete sakapa peria marabaratata sakapapa. Naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ria marabarabatekeshikapa peria barabaraba. Yesu akiwa msalabani, wanamdhihaki kwa maneno haya ya mwana wa Mungu. Mathayo 27 mstari wa 43. Umemtegemea Mungu na amemtegemea Mungu na amuokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio inawakera zaidi. Ukisema mwana wa Mungu, maana yake umesema wewe ni Mungu. Inawakera kupita maelezo. Mimi ni mwana wa Mungu. Rakapasa, nini mwana wa Mungu? Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Rakapaseteteshikapa riakamarabatetetetesikapa. Wanabishana naye mpaka anapokufa, wakagundua sasa Mathayo 27 mstari wa 53 na 54. Mathayo 27:54. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Naona sasa, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wamegundua sasa ni mwana wa Mungu. Rakapaseteteshikapa peria maramana makapasatata parabakapasapapapa paria marabarabandolokoposikepe peria kapasapakapakapa parabakapakapasetete poria maramana masekeshikapa poria marabarabandolokoposhipapa peria barabarabashakaparaba barabarabandolokoposototo poria marabarabalabashakapa peria maramana masenderere poria barabarabakapasatata peria barabarabandolokoposhite peria barabarabarabashike mama. Yaani wewe ukidhihirika kwenye ulimwengu wa rohoni kwamba ni mwana wa Mungu, kazi za ibilisi zote zinavunjika. Narudia tena, ukidhihirika rakapasha mwana wa Mungu huyo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, ukijitambulisha kama mwana wa Mungu, kazi za ibilisi zinavunjika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8. Rakapasetetetete puria bakaparabatetete paria maramaramandulukoposhite puria barabarabatetesikapa paria marabarabandulukoposipe peria manamana mandulubokoposatapa paria barabarabandulukoposhita paria barabarabanduluboshikapa paramana masotokoshikapa pendona mokomoshikamanamandaba parabarabasakapashipapa puria maramana makasatitili puria barabarabandulukoposhitapa paria barabarabandulukoposhikema puria mana masandara kapasatata parabarabarabasoko peya maramana masoko shikalabandu poria barabarabandulukoposetete poria maramana makapasetete poria barabarabandulukoposetete parabarabarabasete keshikapa paradakapashinubushiburbu. Haleluya. Reka parabatoshikapa peria maramana makapasatata rabarabarabasakapapa. Mimi ni mwana wa Mungu. Riakapasatatatata. Mimi ni mwana wa Mungu. Rikapasetete peria maramana makapasete barabarabasakapa poria barabarabandolokoposhipa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Rakapaseteteshika peria maramana makamana masanda riandolokoposototototo riakapakasatatataba poria barabaraba sotokoshima peria maramana makapatatata paria barabarabarabatokoshikapa meria mandolo kopose tetelele paria maramana makaparabadele riamakaparabadele sharaba paria mana mandorobusakapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa hapo nisikilize vizuri. Tukijitambulisha kwamba ni wana wa Mungu, kazi za Ibilisi Tanzania zinavunjika. Narudia tena, tukijitambulisha na kujulikana na mamlaka za giza kwamba sisi ni wana wa Mungu, mwana wa Mungu akidhihirika tu, kazi za Ibilisi zinavunjika. Maneno haya yanatimia sasa hivi, dakika hii, saa hii ya saa 2:56, maneno haya yanatimia. Vunjika, vunjika, vunjika kazi za Ibilisi kwa jina la Yesu. Randa kapasetetete. Narudia tena, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu, mimi ndio mwana wa Mungu sasa, na wewe ndio mwana wa Mungu. Dhihirika. Unadhihirikaje? Jitambulishe, julikana ulipo. Mimi ni mwana wa Mungu. Ukijulikana tu, kazi za Ibilisi zinavunjika. Vunjika kwa jina la Yesu. Riakaparabatereleshitapa poria mana masata kaparababa peria barabandolo koposhikapa paria barabarabashakapa poria marabarabandolo koposhipa parabarabasoko shitilele peria marabana masendeleke poria barabarabatelelele paria barabaraba kamana masandalaba paria mana masoko shikepe peria barabarabasoko poshitele paria maramana makamana masha Parabashakapakapapa parabakapashapakapakaparabandulu peria marabarabashakapapa oria barabarabasetekeshikapa peria maramarabandulu bukoshikapa paria barabarabarabandulu bukopo poya marabarabatititi peria barabarabaraba. Malaka Warumi moja labakapasha Warumi moja terebekapashikapa Warumi moja rekapasetete paria barabandolokoposata. Hili swala la mwana wa Mungu rekaparabatilili la muhimu kweli, rakaparabasetete rambalabakaparabatilili riarabarabarabasakapashiti. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, utambulisho wangu. Warumi moja mstari wa 3 na wa 4. Warumi moja mstari wa 3 na wa 4. Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Umeona sasa? Kumbe hata mwana wa Mungu na yeye kwa jinsi ya mwili ana ukoo. Sasa wewe unapokuwa na ukoo ndio unajiona si mwana wa Mungu. Ukoo wa Tege. Unasema mimi ni mwana wa Mungu kweli, mbona natoka ukoo wa Tege? Yesu ana ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Rakapasha, ukoo wa Bomani. Mimi kwa kweli na ukoo kabisa, alafu mimi ni mwana wa Mungu. Ndiyo, hata Yesu ana ukoo. Rakapasha, ukoo wa Biligi. Yeah. Nina ukoo na ni mwana wa Mungu. Rakapasha kapapa, ukoo wa Mwakila. Hivi kweli mimi ukoo wa Kenyarita nina ukoo kabisa. Soma 3, yaani mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili ana ukoo wa Daudi. Mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu. Na wewe sasa nataka kwenye ulimwengu wa rohoni udhihirishwe kwa nguvu kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Una ukoo ndio, una familia ndio, lakini nataka udhihirishwe, yani ujulikane, utambulike, ufunuliwe kwa uweza na nguvu kwamba wewe ni mwana wa Mungu usiku wa leo. Rakapata sakapa peria maramana masatatata rekaparabasetete paria barabandolo koposata peria barabarabandolo koposipi peria maramana makapasatata peria barabarabatotoshikapa poria mana masababa barabanda bagabarabashototo. Dhihirika kwa nguvu, dhihirika kwa nguvu, dhihirika kwa nguvu. Rabashaka baraba, dhihirika kwa nguvu, dhihirika kwa nguvu kwamba ni mwana wa Mungu. Dhihirika, dhihirika, dhihirika kwenye ulimwengu wa rohoni, dhihirika kwa jina la Yesu. Landa kapasatata peria barabara bandoloko posatata. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Reka pasha kaparabatapa peria barabanda baga barabashakapa peria kapasha kapa kapa peria marabaraba sanda kapa kapa peria maraba sotoko shikepe peria barabarabando koposhikapa peria barabarabanda labakapa peria barabara barabara peria barabara baba. Gusie kidogo hapo. Kwenye Agano la Kale hakuna mahali ambapo mwana wa Mungu ilimaanisha ni binadamu. Hakuna mahala popote ambapo mwana wa Mungu ilimaanisha ni binadamu. Ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya 6 mstari wa 2, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Na Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hapo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wana wa Mungu wakaingia kwa binti za wanadamu. Kuna timu mbili, kuna binti za wanadamu na kuna wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawa sio binadamu, na ndio maana hili neno wana wa Mungu inaitwa Ben Elohim. Ben Elohim kwa Kiyahudi, wana wa Israeli, Ben Israel, Ben Israel, wana wa Israeli. Ben Elohim manake ni wana wa Mungu ambao kwenye Agano la Kale sio mtu, ni malaika. Ndio maana hawa malaika wakawapenda binti wa kibinadamu, wakawa na mahusiano nao, yakazaliwa majitu. Kwa hiyo wanaitwa Ben Elohim. Nimebarikiwa sana na pasta wetu Pastor Paul Steven amepata mtoto nyumba yake, alafu mtoto wake akamwita jina Ben Elohim. Umewahi hapo Paul, umetuwahi. Wale wanaozaa umewawahi. Mtoto anaitwa Ben Elohim, maana yake ni mwana wa Mungu. Ben Elohim. Lakini Ben Elohim ni mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale, si mtu. Kwa hiyo unapofika ngazi ya kuitwa Ben Elohim, yani si mtu, yani tawi na shina ni lile lile. Si nifanyeje? Tawi na shina ni lile lile. Mimi na Baba tu umoja, baba yenu baba yangu, Mungu wangu Mungu wenu, lile lile. Ben Elohim rikapasetete Ben Elohim Eliamakapa. Ndio unaona kwenye kitabu cha Ayubu wale wana wa Mungu walipokuwa wamejihudhurisha, shetani akaja katikati yao. Sio wana wa Ayubu wale, ni malaika. Rakapasetete peria barabara. Ndio maana maandiko yanasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Anamaanisha malaika. Riaka parabashakapa peria barabandoko posetete wana wa Mungu rikapasatata paria barabarabashakapa paria barabandalabakapa paria barabarabatukushikapa paria barabarabarabatabalaba. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Rikaparabandolokoposite paria barabarabarabasababa paria barabarabandolokoposhapa paria barabarabandolokoposapa paria barabarabandolokoposhapa paria barabarabandalakapasapa peria barabarabandolokoposapa peria barabarabandolobokoposhiba paramarabandolobokoposapa peria marabarabandalabakapasha peria manamanamandolobokoposapa peria barabarabandolobokoposhipa peria manamarabandolobokoposapa peria manamanamandolobokoporobo peria manamanamana masaka paraba peria barabarabarabashaba. Mimi ni mwana wa Mungu reka paraba Ben Elohim Ben Elohim reka paraba shaba minama shabarabandalaba peria barabarabandolokoposhapa peria maramana makaparabando Indalabakapakapa, Peria manamaki parabashipi, Pindalabalaba sokopo, Puria marabalabandalaba, Kondoromonomokopo satata, Peria barabandala kapasapa, Eria manamandolobo sapapa, Peria barabarabandolo kopo sapa, Eria maramana masototo kopo, Puria marabalabandalaba, Pia manama sondolo bolobo sapa, Peria maramana masondolo bokopo, Puria barabandalaba sapa. Ondoro mono mokomo simenama andala balaba sepeke peraba peria mana mandolo bokoposa peria mana masandala baba mi mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Ola bashaba tawi ndani ya mzabibu, tawi ndani ya mzabibu, ni mzabibu, ni mzabibu, ni mzabibu, ni mzabibu, mimi ni mzabibu, ni mzabibu, ni mzabibu, ni mzabibu. Reimana mandalaba ondorobo koshakapa peria barabandolo bokopo shapa peria marabarabanda ni mzabibu mimi hey, ah, hey, hey. Andalabagabarabando, Boyamarabaka parabatilili, Pariamana mandalabalaba sokopo, Puriamarabarabandalaba kaparaba, Peria barabarabandolobo, Piamana masandalababa, Paria barabarabandolo koposhiba, Periamana mandolobo sopokopo, Puria barabarabandalaba sapakapa, Periamana mana mandolobo soporobo, Ondoromono mushimanandaraba, Periamana mandolobo sapakapa, Peria barabarabandolobo koporobo, Periamara barabandalaba kapa, Periamara barabaraba soko, Boyamana mandolobo sapakapa, Peria barabarabandolobo, Boyamara barabandalaba, Piyamana masondolobo, Boyamana masatakapa, Iya barabarabandolobo, Boyamara barabandalaba kapa, Endoromo kopo shakapa, Peria marabarabandolobo, Boyamana masakapa kapa, Peria barabarabandaba, Piyamara barabandolobo, Piyamana masototo, Poria barabandalabaraba, Piyamana masondolobo, Piya barabarababa. Utaanza nazo kuanzia mwanzoni, Peria barabaraba. Utaanza mimi ni mzao mteule, Peria barabarabaraba, Peria barababa, mimi ni ukuhani wa kifalme, Peria marabarababa, mesho kopokopopo, mimi ni taifa takatifu, Peria barabarababa, mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, Elia marabarababa, mimi ni nuru ya ulimwengu, riko posotoborobo, mimi ni chumvi ya dunia, riaka parabarababa, mimi ni lungu la Bwana, iko positele, beria barabarababa, mimi ni silaha za Bwana za vita, riko poshokobobo, mimi ni chombo kipya kikali cha kupurulia chenye meno, rika pasabababa, mimi ni ukuta wa boma la shaba, riko posotobobo, mimi ni tawi ndani ya mzabibu, rika pasababa, Mimi ni rafiki yake Yesu. Riakapapapa, mimi ni mwana wa Mungu. Riakaparabataraba binabashandakapa uriakaparabate binamandorobokoposopo buriamarabakaparaba binamandorobokoposetete periabarabarabandorubo buriamarabakapasata periamarabandolobokoposepe periamanamasandalababa periabarabarabasapa periabarabarabandolobo buyamanamakapasatata periabarabarabandolo ndalabakaparaba Yamara masababa, Piyamana mandobo sapakapa, Peria barabara bandolobo, Bondarabakapa shaparba, Peria barabara bandolobo, Boria manama satakapa, Peria barabara bashaba, Olaba shaka parabanda, Piya baraba shabarabando, Mikamana mandolobo, Boya barabara bandalaba, Piyama kaparavata, Pika parabasototo, Poko sana manamanda, Peria mana mandolobo sobo, Boria barabara bandalababa, Ondolomono mokopo sapapa, Peria marabara bandaba, Peria mana masondolobo, Boria barabara bandababa, Piyamana mandolobo sha, Peria barabara sapa, Pima mama kaparabara, Peria marabara soto, Piyamandala balaba sapa kapa, Peria marabara sapa pa, Indalamana makaparabaraba, Piyamandolo bolobo sapa kapa, Peria marabara bandolo bobo, Poria barabara bandolo bokopo, Puyamana masandala baba, Peria marabara kaparaba, Ondolo mokomono moshima, Peria marabandala balaba sapa, Peria barabara bandolo bobo, Poria marabara balaba sapa kapa, Ondolo mono mokomono moshima, Peria mana mana mandolo bolobo, Peria barabara bandala baba. Kila mtu asimame sasa, simama, anza kuomba kwa bidii, anza kuomba kwa bidii. Tangaza, tangaza nafasi yako. Biria barabara. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirikwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu akidhihirika, kazi za Ibilisi zinavunjika. Vunja kazi za Ibilisi Tanzania, vunja, vunja, vunja reka paraba mie marabanda baba. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Biria bakababa, ndiyo wewe ni una ukoo kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya mwili una ukoo. Yesu Kristo kwa jinsi ya mwili wa ukoo wa Daudi, ila akadhihirishwa kwa nguvu kuwa mwana wa Mungu. Na wewe ni mwana wa Mungu, dhihirika kwa nguvu. Rikamaramando boria barabanda labakapa piyamana masondorobo benda barabasatakapa piyamandorobo shabaraba piyamana mandorobo shabaraba andalabakabaraba periyamana mama barabandolobo shakaba Ndalabarabasapa, Peria Marabarabandolobo, Boyamana Masandala Bagabaraba, Boria Barabaraba Shapakap, Piyamana Masondolobo, Boria Barabarabandala Bagaba, Periamana Masanda Bagaba, Boria Barabarabandalaba, Ondolomono Koporobo Shiba, Peria Marabandala Bagabaraba, Periamana Masondolobolobo, Boria Barabarabandalaba, Ondolomono Koporobonda, Piyamana Masandala Bagaba, Boria Barabarabandalaba, Boria Mana Makaparaba, Peria Barabarabandolobo, Boyamana Masatakapa, Peria Barabaraba Shababa, Piyamana Masobobo, Boyamana Masakababa, Ondorobolobo shakababa, peria barabarababa. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Peria barabaraba, mimi ni mwana wa Mungu. Peria baraba shababa, bina mandorobo shaba. Tawi ndani ya mzabibu ni mzabibu, tawi ndani ya mzabibu ni mzabibu. Mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu. Ondolobo kopo shaba. Bila wewe mimi siwezi kufanya jambo lolote. Eria kaparabanda, ondorobolo shikapa, peria mana mandorobo sapakapa, peria barabarabandolobo, poria maraba kaparabandaba, pia mana mashababa. Hebu kila mtu apaze sauti sasa. Ira kapasa, nena kwa lugha, ziachie ndimi hewani. Eria kapasha, tumia nguvu ulionayo hiyo. Rekapasa tatata mikaparabandolobo puya masakapakapa peria maramanamando ondolobo koposhapa peria barabarabanda peya makapasa tatapa perio bokoshikimanama ondolo makabara andalabakapa peria barabarabandolo oya makapasa tata peria manamasundu ondorobo koposa papa piya makaparamanama pimanama sandabagaba piya barabarabaraba piya masotokoshipa peria mandolobo koposapa endarabakaparabada ndalabakaparaba peria.